Kwa uzuri kabisa tumekuja kuzungumza na wadau pamoja na mashabiki wa soka Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na draw ambayo ilipangwa siku ya jana pale jijini Cairo nchini Misri, ambapo timu za Tanzania Simba na Yanga zisiwapata wapinzani wao, ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Simba atacheza dhidi ya klabu ya soka ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri, lakini kwa Yanga watacheza na klabu ya soka ya Mamelodi. Nipo na mashabiki hapa, atazungumza kwa namna moja au nyingine namna ambavyo wameiona hii draw. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana.
Unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Alifa Munisi, shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club.
Bwana, mnakutana na ndugu zenu kwa mara nyingine National Al Ahly. Vipi, unaionaje klabu yenu ya Simba?
Mimi nafikiri sisi tuko vizuri na Ahly tumezoea kucheza nao mara kwa mara. Nafikiri tushacheza nao mechi kadhaa tukatoa draw. Nafikiri haitakuwa na shida kivile. Na mimi nafikiri tukutane nao tu, na swala la msingi ni viongozi kujipanga na mashabiki kujipanga kwa ajili ya hii mechi. Tusije tukafikiria labda kuna uwezekano mwepesi mwepesi, kwa sababu mechi ni ngumu. Ahly ni timu kubwa sana barani Afrika. Nafikiri ndio timu namba 1 kwa hapa Afrika. Kwa hiyo mimi ninachokiomba tu viongozi wa Simba Sport Club na mashabiki waungane. Umeona bana? Ili tuweze kufanyaje kuvuka hii round ya robo finali kwenda nusu finali.
Kwa Yanga vipi, anakutana na opponent ambaye ni Mamelodi ambaye kwa baadhi ya timu zilikuwa zinaiogopa. Vipi, unaionaje kwa Yanga yenyewe?
Mimi nafikiri kwa jinsi ninavyojua mpira mimi, Yanga sio wabaya kivile. Na hata kama pamoja mimi na mshabiki wa Simba, lakini kama Yanga watajipanga vizuri. Wakijipanga vizuri, lakini wajipange vizuri haswaswa. Mimi nafikiri wanaweza wakatoboa. Lakini wasipojipanga vizuri, Mamelodi ni timu kubwa sana. Kwa sababu gharama Mamelodi kwanza ni wachezaji wawili, mchezaji mmoja wa Mamelodi ni wachezaji kama watano wa Yanga. Kwa hiyo nafikiri inahitaji Yanga wajipange vizuri sana. Umeona bana?
Bwana sawa, lakini kwa Tanzania tunaona ndio nchi pekee ambayo tumewakilisha timu mbili kwenye hii hatua ya robo finali.
Naam.
Hivi soka letu unalionaje sasa hivi?
Mimi nafikiri soka letu liko vizuri na timu kwa kweli zinacheza vizuri. Kwa mfano kama performance ya Yanga iko vizuri. Ndio sababu nasema kwamba hivi mpira sio kama ule wa zamani. Mamelodi kuna uwezekano kabisa wakatoka kama Yanga watajipanga vizuri. Unaona bana? Simba na wenyewe kama watajipanga vizuri, uwezekano wa kusongesha timu mbili kwenda nusu finali upo 100%. Ni viongozi tu kujipanga, wa Yanga na Simba wajipange vizuri. Uwezekano wa kusonga timu zote mbele upo kabisa.
Bwana, ni mdau huyo wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi ana imani kwamba kwa timu zetu zitafanya vizuri, lakini pia kuna wadau wengine hapa wametulia. Bwana, mambo yanaendaje bwana?
Safi ase.
Unaitwa nani?
Kusini.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Kwa Simba vipi, unaionaje hatua ambayo ipo sasa hivi robo finali mnacheza na klabu ya soka ya National Al Ahly?
Kusema ule ukweli, Simba ni klabu kubwa, Al Ahly pia ni klabu kubwa, ndio professional mkubwa kwa hapa Afrika ambaye anashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Simba anatakiwa aende kwa kumheshimu, maana amekutana naye kwenye EFL ambayo ni michuano ya Super League. So amecheza vizuri kwa sababu alitoka sare kwa Mkapa, akaenda akatoa sare kule Misri. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa sababu timu zote zinacheza mpira.
Kwa Yanga vipi, unaonaje?
Yanga kusema ule ukweli wajipange kwa sababu Mamelodi ni klabu nzuri, klabu kubwa na tunaiona inapiga mpira. Na mpira wake haujifichi, haichagui timu yoyote na hawachagui uwanja. Popote unaweza ukafungwa. Kwa hiyo kila kitu ni kujipanga na mpira unachezwa uwanjani. So wakijipanga vizuri watapata matokeo, ila kama wataenda kwa kukalili lolote linaweza likatokea.
Bwana, ni shabiki huyo wa Simba akizungumza, lakini kuna mshabiki hapa bwana, yeye kavaa jezi moja hivi bwana, Ubuntu Mamelodi.
Buntu boss.
Bwana, mambo vipi bwana?
Shwari vipi?
Wewe ni chama gani bwana?
Mimi ni Yanga da Afrika.
Mbona umevaa jezi ya mpinzani wako na imekutoa kweli, imekupendeza kweli?
Mamelodi Sundowns ni timu kubwa. Timu kubwa kwa sasa. Ni timu ya wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuna appreciate.
Mnakutana nao sasa hatua ya robo finali. Vipi unawaonaje hawa Mamelodi kwenye mchezo wenu dhidi yao?
Mpira utachezwa. Mpira utachezwa, jamani wazuri, lakini Yanga pia ni nzuri.
Kwa performance ya wachezaji wenu na Mamelodi unaionaje?
Mamelodi wana wachezaji wa gari, wana wachezaji wazuri. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wale jamaa kikosi chao cha nani? Kikosi kizuri. Kikosi chao cha dhahabu, lakini na sisi tukiangalia wachezaji wa kwetu pia ni wazuri. Kwa hiyo mpira utachezwa, matokeo unaweza kupata sisi Bongo.
Kwa Simba vipi unaonaje wanakutana na National Al Ahly kwa hatua hii ya robo finali?
Kwa Simba alishakutana na Ahly mara nyingi sana. Kwa hiyo Simba ana uwezo wa kumfunga naye pia Al Ahly hapo da.
Mkapa, Simba anaweza kashinda kwa Mkapa.
Kwa kikubwa zaidi ni kuzitakia kila laheri timu zetu hizi.
Tuko pamoja katika awamu hii. Kwenye hatua hii tuko pamoja.
Bwana katinga jezi yake ya Mamelodi Sundowns na imempendeza sana bwana. Chuma kimekaa vizuri sana, lakini kuna mashabiki wengine hapa Kuna mashabiki wengine hapa, kuna mwana Simba hapa katulia zake vizuri sana. Bwana unaitwa nani bwana? Naona umetinga bonge moja ya auzi hapo full, nazungumza kwamba full nondo kuanzia chini mpaka juu. Na damu pia ukikata pia nyekundu.
Nyekundu. Bwana, kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu naitwa Mbongo Mbongo au Bongoland Tanzania. Nipo live stendi kuu ya mabasi Arusha.
Chama, kwa hatua hii ya robo finali timu zetu zimepangwa vipi, unaonaje kwenye hii hatua?
Mimi ni mwana Simba, napenda mpira kwa ujumla, lakini napenda niongelee football kwa ujumla na kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa kifupi, draw tumeiona ya jana, Simba against Al Ahly na Young Africans dhidi ya Mamelodi. Na kwa hizi timu zetu mbili, kwa upande wangu naona kabisa uwezekano upo ama timu moja au timu mbili zote kufuzu kwenda nusu fainali. Nina imani na hilo swala. Na nina imani na timu zetu zote mbili kwa sababu Al Ahly na Simba hao wanajuana, na Al Ahly ni timu ambayo inaiogopa sana Simba. Yaani katika timu ambayo wanaogopa kupanga nayo ni Simba Sport Club, na wameingia kwenye mkono wetu sisi wana Simba, tuna imani Al Ahly tunamuua. Huo upande wa Simba Sports Club. Na kuja kwa watani zangu wa Young Africans, kwanza nawapongeza Yanga, wana timu bora, wana timu nzuri, na kwa hatua hii tulipofikia na Mamelodi tayari wao wenyewe washaingia upepo, washaingia baridi. Jana baada ya draw, kocha wao wa Mamelodi aliojiwa akasema, mi binafsi sijapendezewa na kupangwa na timu kutoka Tanzania kwa sababu Watanzania timu zao zinaamua wao matokeo. Kwa hiyo wana timu nzuri, na binafsi tu, kocha wao anasema binafsi tutakuwa na mechi ngumu. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwa Young Africans, kwa asilimia nyingi wanaweza wakatoboa.
Bwana, ni wadau pamoja na mashabiki wakizungumza kuhusiana na timu zetu za Tanzania, Simba pamoja na Yanga ambazo zimepangwa na timu zao ambao tumeweza kuzisikia hapo, lakini kubwa zaidi wanaimani kwamba timu zetu zitafanya vizuri hatua ya robo fainali. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson, wewe endelea.